Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 16/17 hadi 18/20, serikali imeajiri jumla ya watumishi 7515 katika shule za sekondari nchini. Kati yao walimu 7218 na fundi sanifu maabara 297. Kati ya walimu walioajiriwa, walimu wenye mahitaji maalum walikuwa 29, walimu wenye elimu maalum ni 50 na walimu wa masomo ya sayansi na hisabati ni 7089 na walimu wa lugha yani literature and English ni walikuwa 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya kipindi cha mwaka 17 16/17 hadi 18/19 serikali ilipanga jumla ya watumishi 121 katika shule ya sekondari mkoani Katavi. Kati yao walimu wa masomo ya sayansi na hisabati walikuwa 115 na fundi sanifu maabara walikuwa 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali ikiwemo walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mahitaji ya walimu wa sayansi ni makubwa sana na ukizingatia sisi wananchi ambao tunaishi pembezoni, unakuta shule moja kama Rungwa Sekondari pale Mpanda ina watoto 1150, walimu wa sayansi na kuanzia form 1 mpaka form 6 walimu wako wanne tu. Na ukiangalia sehemu nyingine kama Usevya shule form 1 mpaka form 6 walimu wawili. Je, serikali itatuletea lini mkoa wa Katavi walimu? Kwa sababu tunahitaji sana walimu kutokana na uhitaji wa wanafunzi. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, kwa kuwa serikali ilifanya kazi kubwa ya kuhamasisha kujenga maabara katika shule zote nchini za shule za kata, na wananchi walihamasika sana wakajenga maabara na maabara zile zimekamilika, lakini walimu wa sayansi hakuna kabisa. Je, lini serikali itaweka mikakati maalum kama ilivyofanya kuhamasisha kujenga maabara ili tuweze kupata sasa walimu wa sayansi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Anna Lupembe kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Anna Lupembe kwa kuendelea kuwasemea watu wake wa mkoa wa Katavi ili waweze kupata elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tuna changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi na hasa katika masomo ya sayansi na hisabati. Lakini vile serikali imefanya kazi kubwa sana ya kuongeza juhudi ya kutafuta fedha ili tuweze kuajiri walimu hawa wakasaidia kuondoa changamoto ya walimu. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 5 mwaka huu serikali ilipeleka fedha za EPFR Motisha ili moja zikamalizia maboma ya shule za msingi na sekondari, lakini la pili ilikuwa ni kubalansi kama katika shule zetu. Naomba niwaelekeze waheshimiwa wakurugenzi katika halmashauri zetu na maafisa elimu wa mikoa na wilaya. Zile fedha za serikali ilikuwa ni kuangalia kama kuna shule moja na upungufu, shule nyingine na walimu wa ziada, ilikuwa ni kuwahamisha kutoka eneo moja kwenda lingine ili kuweza kubalansi kama na kupunguza changamoto ya walimu. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema katika maswali yaliyopita leo asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema tumeshaomba kibali cha kuajiri walimu hawa zaidi ya 15,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na maeneo mengine ya pembezoni, tutakapata kibali cha kuajiri walimu wa sayansi na hisabati, maeneo ya pembezoni yatakuwa kipaumbele. Tutaanza na maeneo ambayo yana upungufu mkubwa wa walimu kwenda kwa wale kuna upungufu ambao sio mkubwa sana. Swali lake la pili anaulizia maboma ya maabara yetu. Ni kweli tumekubaliana, tumegawana kazi sisi waheshimiwa wabunge, serikali na wadau mbalimbali wa elimu na maendeleo. Kazi ya kumalizia maboma haya ya maabara ni ya kwetu sisi sote kama nilivyotaja. Sisi sasa tumejipanga hapa tulipo, tupo kwenye manunuzi. Wakati wote kuanzia sasa taratibu za manunuzi zitakamilika, tutapeleka vifaa katika maabara zetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge na wadau wengine tuendelee kuchangia kwa namna mbalimbali, tumalizie maboma yetu, vifaa tutapeleka, wataalamu tutapeleka, na hii changamoto hatimaye itaisha ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Asante.
Subscribe MCL Digital.